Labda maziwa, kwa sababu tunaambiwa kwa maziwa ya mama ndo chakula bora zaidi. Sasa mtoto mdogo kama na yule akatishwe maziwa kama yale vile, inatia huruma sana. Kwa hivyo tuzidi tu kuiombea familia iji kuwa kwenye msimamo, na pia kwa watu wote ambao wanatazama TV kama na TV hapa, ningeomba tusichoke kuja kuangalia familia, maana ina mzigo mkubwa sana wa kukuza mtoto mdogo wa miezi 4. Kwa hivyo ningeomba kwa wale mtu ambaye atakuwa na mchango kidogo aweze kusaidia familia kukuza mtoto huyo.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Msibani kwa dada ambaye alifariki usiku wa kuamkia jana ambayo ilikuwa ni tarehe 19. Niko nao hapa, hawa ni wanafunzi ambao pia tunajaribu kuongea nao watuambie wanamfahamu vipi marehemu ambaye ametuacha, lakini pia wameguswa vipi na msiba huu. Mimi naitwa Gamtu na Nusu, hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi kwa taarifa zaidi. Niko na Boaz kwenye kamera. Habari yako?
Kama kawa kabisa.
Uko fresh? Vipi mzee?
Ah, salamu.
Kama kawa.
Ah, baridi mwanangu.
Pole sana kwanza jamani, tuongee kwa utulivu kwa sababu tunachoongelea ni msiba. Pole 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 sana kwanza.
Aya, tumeshapoa mwanangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Chanja Idi Shikatenda.
Sawa, natamani kujua ulikuwa unamjua vipi marehemu? Alikuwa nani kwako na ulimfahamu kama nani? Yaani nataka kujua msiba ulikukuta ukiwa wapi?
Naamini kwamba nilikuwa nipo nyumbani tu nimelala, ila asubuhi nikapigiwa simu na mwanafunzi mwenzangu kwamba tuna msiba, kuna mdada amefariki, na alikuwa ni kiongozi wa kike wa promotion ambayo imepita mwaka jana hapa.
Ndio.
Na so nikamwambia kwamba nijitahidi nifanye jitihada ili nifike msibani. So kwa bado tu nimeamka afu nikapigiwa simu ghafla.
Sawa, kwa taarifa za kifo chake nyie kama wanafunzi wenzake mmezipokea vipi kwanza?
Da, kwa mtazamo wangu mimi kama vile ni kitu cha kusikitisha sana. Maana mimi nimesikia kwamba hajaumwa, ni ghafla tu amekufa, kwa hiyo ni jambo la kusikitisha. Naweza nikasema kwamba ni jambo tu la kwamba wote tutapitia, sio mbaya, jambo la kuchukulia poa.
Sawa, kwa mlivyokuwa mnamfahamu nyie, alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi? Kwa wale ambao labda wanaotazama wanataka wajue CV na tabia yake, labda alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi?
Sema yeye sister yetu alikuwa yuko vizuri sana, alikuwa hana shida zozote zile, kuanzia shuleni, kuanzia kwenye mchakato wake na kazi zake ambazo alikuwa anahusisha nazo, alikuwa hana shida yoyote ile. Kwa hiyo sema sisi tuna huzuni kubwa kwa kumpoteza, maana ghafla sana ni kitu ambacho tulikuwa hatutegemei sisi. Sema mioyo yetu ndio hivyo kama kawaida yani. Yaani tunahuzunika sana.
Pole sana. Mzee vipi?
Safi kaka.
Leo kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ilka Msombo.
Sawa, angalia kamera kidogo, alafu tunataka tujue wewe taarifa hizi za msiba wa dada yetu zilikukuta ukiwa wapi?
Taarifa za msiba mimi zimekuta bado nipo kitandani. Mida saa 2 hivi na kazi yangu na chati kitandani, kapigiwa simu. Kwa hiyo vipi mwanangu, fresh mzima eh? Tumepata msiba sisi kama social. Ah, nani kafariki? Kwamba kuna dada kafariki kule zone ya 10, ila kasema kwamba sijamjua jina lake vizuri. Ah, ndio hivyo eh. Nikazima kwanza data pale. Nikatoka kwanza mje nikapiga hata mswaki, nilipofungua tena kufungua data nikamkuta sasa posti zake ndo zimetiririka sasa. Ah, kasema ni huyu dada bwana nafahamu kwa jina la Baby, lakini tumesoma naye college pale, sisi tupo darasa la 6, ilikuwa kama darasa la 3 hivi ama la 4. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo msiba wake kabisa hujatuingia vizuri kabisa. So unajua vijana, sisi kama vijana tena tupoteze vijana wenzetu, watu wanaumia sana ise. Alafu isitoshe ni dada ambaye alikuwa kwenye idara nyingi nyingi. So unaona wanafunzi tumetiririka hapa na promotion tofauti tofauti. Na wengine tunamfahamu kwenye mambo yake ya TV, kazi zake. Pia yani msiba umetugusa sana ise. Kijana mwenzetu.
Sawa, kwa jinsi ambavyo mlimjua kama unasema alikuwa ni kiongozi, tofauti na cheo hicho, kuna cheo kingine ambacho alikuwa nacho labda?
Ni kwamba yule mdada alikuwa na mambo mengi sana, so alikuwa na vipaji vingi. Cha kwanza aliwahi kutumika kwenye TV ya King Villa, na isitoshi pia kuna baadhi mengine, kuna baadhi ya mambo fulani alikuwa anayafanya tofauti na ambayo sasa hatuyajui. Ina maana hapa kambini ana CV fulani au tuseme na maisha fulani ambayo anajulikana hapa kambini. Kwanza ni mtu ambaye ni maarufu, maana ni mwandishi wa habari. So mimi kivyangu nilimjua shuleni. Baada ya pale, kulingana na matukio ambayo alikuwa anafanya, ndo nikamjua zaidi. So mimi tu naweza nikasema kwamba Mungu amsaidie kule aliko. Itakuwa ni jambo la heri sana.
Sawa, kifo chake bwana kimekuwa kidogo na utata, kimekuwa na utata kiasi kwamba Yaani watu wengi wanashindwa kuelewa, ni mtu amekufa ghafla, hajaumwa, hajafanya kitu chochote. Labda uliwahi kumtembelea siku chache kabla hajafa na ulimuona akiwa na mlihisi au mlimuona, mligundua yuko katika hali fulani ambayo labda unaweza kuelezea hapa.
Ni kwamba mimi kwa mtazamo wangu, maana ni mtu alikuwa kama vile na ukaribu kidogo kwangu kivile. Kama anavyosikia ni kwamba yeye kuna baadhi ya mtu aliyokuishi naye. So yule mtu akawa vile amtibua hivi kama amemzingua, alikuwa ni mtu wake ambaye alikuwa naye kwenye ndoa nini. Akamzingua akasema kwamba yani kuna walizana naye mtoto, lakini yule jamaa akaboa akasema kwamba yule mtoto so wake yani.
Mtaki
Sasa yule ndo akajitahidi kurudi nyumbani ili kwamba relax. Lakini kwa sababu ni mtu alikuwa anampenda yule mume wake, ndo inawezekana labda ikawa ni hicho ndo kilichomchukua, lakini sijui kwangu mimi kwa mtazamo wangu. Lakini
Sawa, hii inatufundisha nini? Natamani kujua kutoka, sijui niseme hapa, sijui inatufundisha nini sisi wote, kwa sababu hichi kimekuwa ni kifo cha ghafla sana, lakini unaona inahusishwa na masuala ya mapenzi, wivu wa mapenzi by the way, kwamba huyu amemkataa mtoto, huyu amefanyeje. Natamani kupata kujua kwako wewe umejifunza nini kutokana na kifo hichi hapa.
Kiukweli kwa kulingana na masikitiko ambayo tulionayo kwa tukio ambayo imetokea kama na hii, najua story na taarifa zipo nyingi. Hatujakuwa na uhakika zaidi sana kwa sababu hatujabahatika kuongea na familia. Ila isitoshe ikifikia muda fulani sisi tutakaa chini, maana sisi ni watu wake sana wa karibu. Hata kama hatukubahatika kumtembelea kipindi ambacho tuseme tu alikuwa haumwi, ilikuwa ni ghafla ghafla.
Mtu hajaumwa.
Sasa ndio hivyo, ndio maana story ziko nyingi, huyu anaweza kaongea hichi, mwingine akaongea hichi. Na ndio maana kwenye upande wangu mimi tuseme kama ni kwenye mambo ya mapenzi huwa inatokea, ila kwa ushauri zaidi sana naweza nikashauri wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu, huwaga yanatokea kwenye maisha. Yaani ukiweka mambo mengi yaisha kutokea kwenye hii, unaweka stress, inakuwa ni mambo ambayo haifurahishi sana. Maana stress ina mambo mengi, inaweza ikasababisha ukafanya kitu ambacho ulikuwa hutegemei ukifanya. Ila kwa ushauri wangu, unajua akishatokea ndio hivyo. Mtu waga anamfisha mamake, anamfisha baba ambaye amemzaa. Najua uwezi ukamzaa baba ambaye amekuzaa yeye. Sasa inatakiwa unachukua ule ukarimu, sio kwamba unatumia hasira nyingi sana au stress inakuwa nyingi. Kwa ushauri wangu, ikishatokea yote ni maisha, tuko duniani hapa. Sisi wote ni wapitaji. Ya, kwa upande wangu mimi na ushauri wangu, kwa jambo likisha kutokea kama lile jambo mbaya, inabidi urelax, utulie. Kila kitu huwa kinawezekana kwenye maisha kwa upande wangu.
Sawa, nyinyi kama sosiale mmejipanga vipi kufuatia kifo hichi cha dada yetu ambaye ametuacha?
na ni kwamba kwanza sisi tuna masikitiko makubwa. Alafu pili tunaweza tukapenda kwamba tukiwa tupo sawa tumejiseti, tunaweza tukapenda kwamba tufanye msaada kwa familia kwanza tuwatizame, alafu pili pia tutakalisha nani ina maana msiba kama tutakuwa tupo sawa kimfuko.
Sawa, zile taarifa za umesema taarifa za swala la sijui mume wake na nini ilikuwa na goma, ni taarifa ambazo haziko rasmi. Zinasikika, yani hatujakanusha kwamba ndio hivyo, kwa sababu kuna wengine wanasema jamaa amekanusha amefanyeje. Ni taarifa ambazo sio rasmi. Kuna nini ambacho tunamalizia ili tufunge kabisa kuhusiana na hili? Wewe upande wako, sogea watu wakuone.
Ndio, kutokana na hili janga ambalo limekwenda kutukumba sisi kama wanashosho, kwanza sisi wanafunzi tunasomea college pale ya Charite, ndio tumeguswa sana na msiba wa ndugu yetu, kiongozi wetu, dada yetu, pia mama yetu. Pia tumeguswa sana kwa sababu dada yetu aliacha mtoto mdogo sana wa miezi 4. Ni kitu ambacho kinatuumiza zaidi. Mbali na kifo chake, pia kitu ambacho kinatuumiza ni ule mtoto, labda maziwa, kwa sababu tunaambiwa kwa maziwa ya mama ndo chakula bora zaidi. Sasa mtoto mdogo kama na yule akatishwe maziwa kama yale vile, inatia huruma sana.
Inatia huruma sana.
Kwa hivyo tuzidi tu kuiombea familia iji kuwa kwenye msimamo, na pia kwa watu wote ambao wanatazama TV kama na TV hapa, ningeomba tusichoke kuja kuangalia familia, maana ina mzigo mkubwa sana wa kukuza mtoto mdogo wa miezi 4. Kwa hivyo ningeomba kwa wale mtu ambaye atakuwa na mchango kidogo aweze kusaidia familia kukuza mtoto huyo. Asante sana.
Sawa, mtazamaji wa Moz Public TV, msiba umetugusa, umetuumiza, na sio tu kutuumiza bali umetuachia majonzi makubwa sana. Hawa ni wanafunzi wenzake ambao walisoma wote kupitia Session au session sociale kupitia pale College de la Charite. So kitu ambacho na kushauri, amesema kwamba hapa kuna yale masuala ya michango. Mtoto ni mdogo bado ambaye ana miezi 6 kama sijakosea, miezi 4. Kwa hiyo kuna swala la kumchangia. Kama unawiwa unaweza ukamchangia kupitia sijui niseme kupitia nini. Kuna mtu labda anaweza akaweka namba au tunafanya kitu gani tena?
Sawa. Kwa upande wetu sisi kama wana social tunaweza tukaweka namba yetu ambayo iko kamilifu, maana sisi ndo kamati kabisa. Unavyotuona hapa sisi ndo kamati, maana na yeye alikuwepo kwenye kamati yetu. Kwa kama kwenye namba ya M-Pesa ambayo anaweza kusaidia kwa kutusaidia ili kwa kumlea huyu mtoto na kwa kumkuza, tunaweza tukatoa namba yetu ya M-Pesa ambayo inaitwa 075 82 00 908. Jina linakuja kwa Saidi Aochi Ibumbi. Ukishawasilisha pesa hizo kwenye hiyo namba, moja kwa moja utakuwa umewasilisha mchango wako kwenye familia ya marehemu aliyetuacha.
Ulisema jina nani?
Saidi Aochi Ibumbi.
Sawa, mtazamaji wa Moz Public TV, mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na Boaz kwenye kamera. Bye.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.